الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونصير، فسبحان الله الذي حكمته بالغة وعلمه غزير ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له في نقير ولا قطمير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير. أما بعد، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika Uislamu, tena niwakumbushe tena kama tulivyokumbushana jana, tunawajibika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotuneemesha kuanzia sahihi mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha. Natamani niishi na nyinyi katika Suratu Abasa, na napendelea ikiwa kila mmoja atakuwa na msahafu ameshika katika mikono yake tufuatane, kwani huenda nikateleza uweze kunirekebisha. Nitaisoma sura yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha tuingie katika tafsiri ya sura hii tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Suratu Abasa. Hii ni sura ya 80 ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Inajulikana kama Suratu Abasa. Allama Alusi ndani ya kitabu chake Tafsirul Alusi, au inafahamika kama Ruhul Maani, anatuambia Allama Alusi rahimahullahu ta'ala, hii sura inaitwa Suratu Abasa watusamma Surata As-Sakha. Vile vile sura hii inafahamika kama Suratu As-Sakha, na vile vile inafahamika kama Suratu Safara. Wasumiyat fi ghairi kitab, na inafahamika vile vile sura kama hii nje ya Al-Quran Al-Karim kama Suratul A'ma, sura inayomzungumzia mtu ambaye kwamba ni kipofu, a'ma. Na wengi kati ya wale ambao wamepawa neema hii ya kutokuona, ukiwauliza miongoni mwa sura ndani ya Qur'ani ukiisikia inakupatia faraja ni ipi, atakwambia Suratu Abasa. Hii sura wahiya makkiya. Katika Al-Qur'anul Karim unakuta kuna baadhi ya sura zinajulikana kama makkiya na kuna baadhi ya sura zinajulikana kama madaniya. Ma alfarq bainahuma? Nauliza nyinyi, unaposikia sura inaitwa makkiya na sura inaitwa madaniya, ina maana gani? Makkiya maana yake nini? Iliyoshuka Maka. Sote tunakubaliana na kauli hii kuwa sura iliyoshuka Maka inaitwa Makia, na Madania ina maana kila sura iliyoshuka Madina. Tabuk ipo Madina? Ha? Tabuk ipo Madina? Ulama wanatuambia Makia ni kila sura iliyoteremka kabla ya hijra, na Madania ni kila sura iliyoteremka baada ya hijra. Sasa hii Suratu Abasa ni miongoni mwa sura ambayo imeteremka kabla ya hijra, ndio wanasema wahia makiya la khilaf, haina khilaf yoyote. Kisha Allama Alusi anaendelea kutuambia wa ayatuha, aya zake sura hii 42 fil Hijazi, ni aya 42 kulingana na ulama wa Hijaz, lakini kuna khilaf walkufi, yani aya hii sura hii ina aya 42 kwa ulama wa Hijaz na Kufa, wa 41 fil Basri, lakini ulama wa Basra wanatuambia kuwa sura hii ina aya ngapi? 41. Wa 40 fi Sham, na ulama wa Sham wanatuambia sura hii ina aya 40. Ala kulli hal, ashhar ni kuwa sura hii ina aya 40 na Mbili. Na sura hii ukiitizama inakuja mwanzo inatuzungumzia incident iliyotokea baina ya Rasulullah na Ibn Ummi Maktum, alafu vile vile itakuja baadaye imkumbushe mwanadamu, mimi na wewe, baadhi ya mambo ambayo tunataka kukumbushwa, ikiwemo ya kuwa tunaishi tutakufa, ikiwemo kaangalieni chakula tunayokula, matunda, ikiwemo siku ya Kiyama tutakuja kufufuliwa na tutarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watafaulu wale waliokuwa wamemtii Allah na wamefuata sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani. Watapata hasara wale ambao wamefanyaje? Wamemaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Alama Alusi ana tabia ya kutuonyesha sura hii na sura iliyokuwa kabla yake ina mafungamano gani. Suratu Naziat vile vile ina mafungamano kama haya. Allah ameanza kuzungumza kuhusiana na malaika, wanaziati gharqa. Allah anaapa na wale malaika wanaotoa roho za watu, wanashitati nashta. Hapa aya ya kwanza, wale wanaotoa roho za watu kwa nguvu, they snatch the souls away from the body. Wanashitati nashta, Allah anatoa roho za wale waumini kwa upole. Wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra, wale malaika wanaogelea wako swift, yani haraka, wanatoka mbinguni wanakuja ardhini kuchukua roho, wanarudi, wanashindana, wanapanga amri ambazo Allah amewapatia. Yote kwa sababu gani? Yauma tarjufu rajifa, siku ambayo ile parapanda ikipigwa alafu itakaa kwa muda siku 40, tatba'uha arrajifa, itafuatiliwa na parapanda nyingine, watu watakuja kufufuliwa. Sasa tizama Suratu Abasa imetuzungumzia kuhusu baadhi ya mambo ambayo yatafanyika baada ya kifo cha mwanadamu kufufuliwa siku ya Kiyama. Suratu Naziat, Allah vile vile anatuonyesha nguvu zake kuwa anaweza kutufufua, hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala, na tutarejea kwake. Na sura hii Wanaziat ikaisha kama vile Abasa ilivyoisha. Imeisha Allah akituambia fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Ama yule ambaye amefanyaje? Amemwasi Allah, akaenda kinyume na maamrisho yake Allah, huyu akaichagua dunia, wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, moto wa jahannam ndio itakuwa sehemu yake ya kushukia kesho. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Ama yule ambaye ana hofu ya kuwa atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya Kiyama, akaizuia nafsi yake kwa matamanio, asipate matamanio ya nafsi, huyu mashuki yake ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith wala haraj, zungumzia, nazungumzia, nazungumza, nazungumza kuhusiana na pepo yake Allah, na hautaweza kumaliza ya zile neema zilizokuwa ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha, Rasulullah anatuambia, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndani ya pepo yake Allah kuna mambo ambayo macho hayajawahi kuyaona, masikio hayajawahi kuyasikia. Yani neema zote unaosikia kuhusiana na pepo na yaliyomo ndani, bado masikio hayajasikia yale yaliyokuwa ndani ya pepo yake Allah, wala moyo wefikiria beauty ya kila aina. Allah anatupatia mfano wake katika Suratu Muhammad, mfano wa pepo ambayo Allah amewaahidi waumini, Allah tujalie miongoni mwa hao, ni ile ambayo ndani yake pana mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya pombe, mito ya maji masafi. Hivi sasa wewe toa akili yako hapa, nenda peponi sasa. Hebu fikiria, pana nyumba ambao ijengwa na labinatun min dhahab wa labinatun min fidda, ukuta wake jiwe moja dhahabu, jiwe la pili silver.
Dhahabu silva, dhahabu silva. Alafu pepo hiyo mchanga wake misk, mimea yake zafaran. Angalia harufu itakuwa inapendeza kiasi gani pepo yake Allah. Miti ambayo yamejaa, umekaa wewe watamani matunda yanakuja yenyewe, unatamani chochote yanakuja, wewe umekaa unafurahi. Ukiingia katika chumba kuna mwanamke ambaye yupo ndani, wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Hurul ain ambaye wewe yani tushazoea kuwasifu wanawake na wake zetu, wewe msifu hurul ain vile unavyotaka bado ufiki. Na yule mke wako wa halali kesho siku ya kiyama atakuwa ni malkia na ni amira wa hawa hurul ain ambaye tunamwomba Allah atujalie kesho siku ya kiyama peponi. Sasa hurul ain mwenye macho yake makubwa anavyoelezwa meupe na uosi wake ni nyeusi, anang'ara, ile skafu yake peke yake, hadithi nyingine inaeleza ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sasa hii wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sasa Suratu An-Nazi'at Allah amezungumza kuhusu huyo ambaye kwamba amemaasi na akachagua dunia, mashuki yake ni motoni. Huyo ambaye ameacha matamanio ya nafsi akaogopa kwa kesho atakuja kuonana na Allah, mashuki yake ni peponi. Suratu Abasa inaisha vile vile, wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Tutazitafsiri iwapo tutafikiwa katika aya hizo, Allah akitujalia. Sasa Suratu Nazi'at kama tulivyosema ya kuwa Allah amezungumzia kuhusu uwezo wake wa kutufufua, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Abasa akatueleza vile vile kuhusu nini? Uwezo wake kwa atakufufua ewe mwanadamu. Sasa hii sura Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma. Ruwiya anna ibn Umm Maktum, imesimuliwa ya kuwa Ibn Ummi Maktum wa huwa ibnu khali Khadija, na huyu Ibn Ummi Maktum ni kazini yake Khadija, ni mtoto wa ammi yake Khadija radhiyallahu anha. Wasmuhu, na jina lake Amr ibn Qais, anaitwa Amr ibn Qais ibn Zaida ibn Jundub ibn Haram ibn Rawaha ibn Hajar ibn Mu'is ibn Amir ibn Lu'ay al-Quraishi. Waqila, na vile vile imesemwa kwa jina lake huyu Ibn Ummi Maktum ni Abdullah ibn Amr, anaitwa Abdullah ibn Amr. Waqila, na ikasemwa pia jina lake huyu ni Abdullah ibn Sharih ibn Malik, lakini wanasema ile mashhur na akthar ni ile jina la kwanza ambaye ni Amr ibn Qais au Abdullah ibn Amr ibn Qais. Huyu amekuwa mashhur kwa jina la Ibn Ummi Maktum. Kwa nini Ibn Ummi Maktum? Wanasema ni kunya, ni nickname ya mama yake Abdullah ibn Ummi Maktum. Aliitwa Ummi Maktum kwa sababu ya kuwa Abdullah alikuwa ni kipofu, kwa hiyo akaitwa Ummi Maktum. Na kuna riwaya inasema ya kuwa Ibn Ummi Maktum alizaliwa akiwa anaona, Kisha baadaye akapoteza. Na riwaya nyingine yasema ya kuwa alizaliwa akiwa haoni kabisa. Sasa huyo Ibn Ummi Maktum, miongoni mwa fadhila zake Ibn Ummi Maktum ni kuwa alisilimu mwanzo mwanzo kabisa Uislamu umeingia Makka. Na huyu huyu Ibn Ummi Maktum ni yule ambaye alienda na Mus'ab bin Umair Madina kabla ya Rasulullah kufanya hijra, kabla watu kufanya hijra kwenda Madina. Mus'ab bin Umair alienda na Abdullah ibn Ummi Maktum kwenda kuwafundisha watu Al-Qur'an Al-Karim Madina. Huyu huyu alipata sharaf ya kuwa muadhin wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah anawaambia masahaba, mule wakati Bilal radhiyallahu anhu anaadhini na muache kula, mwanze saumu zenu wakati Abdullah ibn Ummi Maktum anaadhini. Sasa Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu alikuwa akiadhini adhana ya kwanza ya alfajiri, Abdullah ibn Maktum anaadhini adhana ya pili ya alfajiri. Na zimetokea baadhi ya wakati Abdullah ibn Ummi Maktum, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametoka yupo katika safar, amemwacha Abdullah ibn Ummi Maktum kama gavana wa Madina. Leo hii maal asaf shadid, kuna wazazi Allah amewaruzuku na watoto wasioona, wakadhani ya kuwa hao watoto wasioona hawawezi kufanya chochote, bali wengine wakachukulia ya kuwa hao watoto wasioona ni laana kwao. Allah wasamehe na awaongoze katika njia iliyokuwa sawa. Lakini mtizame Rasulullah anaondoka Madina kuenda safari, anamchagua Abdullah ibn Ummi Maktum wa huwa ama awe gavana wa Madina, na haoni. Na vile vile tukiacha wazazi tuende kwa wenzangu wasiona, tunapenda kujidhalilisha. Hapa Abdullah ibn Ummi Maktum, na tutaona hapa mbele sababu za hizi aya kushuka ilikuwa nini. Alikuwa ni mtu anatamani, ana hirsi ya kutaka kujua dini yake, na ndio maana ile pupa tukaambiwa man jadda wajada, mwenye kujitahidi hupata. Hii mpaka Abdullah ibn Ummi Maktum achaguliwe kama kiongozi baada ya Rasulullah kwenda katika safari. Haikuwa hivi hivi, hakuzembea Ibn Ummi Maktum, alikuwa na bidii, na ndio maana akachaguliwa yeye kwa kiongozi. Na kitu chengine, Ibn Ummi Maktum anakuja kwa Rasulullah moja kati ya masiku, anamwambia ya Rasulullah, Madina unaijua, hakukuwa na stima wakati huo, hakukuwa na barabara ya lami. Sasa Abdullah ibn Ummi Maktum anakuja kwa Rasulullah, ya Rasulullah, Madina unaijua, alfajiri kuna giza kali, alafu kukinyesha kunakuwa na matope, inakuwa ni ngumu mimi kufika msikitini. Je, unaniruhusu ya Rasulullah mimi niswali nyumbani? Rasulullah akamwambia ndiyo, uko na logical point, unaruhusiwa. Akageuka Ibn Ummi Maktum anaenda zake, Rasulullah anamuita, ya Ibn Ummi Maktum, hebu subiri, adhana unaisikia wewe? Ndiyo ya Rasulullah. Akasema basi ni lazima uje msikitini. Maadamu adhana unaisikia ni lazima ufanyeje? Uje msikitini. Hivi sote hapa tunaswali alfajiri msikitini? Ha? Msikiti unajaa kama inavyojaa salatul Juma. Kwa nini? What excuse do we have in front of Allah subhanahu wa ta'ala? Ibn Ummi Maktum anaambiwa maadamu adhana unaisikia lazima uje msikitini. Tuko na excuse mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hamna. Sasa Abdullah ibn Ummi Maktum amekuwa vipi na courage ya kutaka kuisoma dini yake? Anakuja mara kwa mara kwa Rasulullah kutaka kuijua dini yake. Bila shaka wazazi wake walikuwa lazima wamemfundisha ya kumfundisha, na wengi wasioona pale watakapopata mafunzo mazuri katika udogo wao, wanapokuja ukubwani huwa wanakuwa very intelligent, bali ni intelligent from the beginning. Mimi nafurahi sana Na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia wazazi ambao hawakujali maneno ya watu, wazazi ambao hawakujali ya kuwa sijui mwanangu atafanyika nini, ataenda vipi. Huona haya kuambia, but I really say from my heart I do love them. Nawapenda sana wazazi wangu wawili kwa sacrifice waliofanya mpaka wakaniacha miaka 7 nimekaa South Africa nasoma dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, 6 bila kurudi nyumbani. Hii bila shaka ni uchungu, walitamani niweze kurudi wanione, lakini 6 years wakaniacha, mwanangu soma maadamu unapata ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku atakuinua daraja. Soma, tia bidii, vuta kamba, wachana na mambo ya dunia. Leo tuko, kesho hatuko. Na hivyo hivyo wewe mzazi, ni wewe ukishika mtoto wako vizuri, ipo siku na yeye atakuwa somebody great katika history. Yani ipo siku miaka ya mbele atakuja watu wamekaa kama vile sasa tunamzungumzia Abdullah ibn Ummi Maktum, atakuja mtu amzungumzie, bwana mtoto wa fulani bin fulani fulani fulani. Allah tujalie miongoni mwa wale ambaye atatutilia ikhlas wal qabul. Sasa Salahuddin As-Safdi rahimahullahu ta'ala alifariki katika miaka 773 kama sijakosea. Huyu ameandika kitabu kinajulikana kama Nakthul Himyana fi Nukatil Umyan. Ndani yake anataja baadhi ya mambo ambayo watu wasioona umyan, baadhi ya mambo ambayo kwamba walikuwa nayo na great ikawainua katika society. Kama sikosei, si chini ya ulama 1000 ambao wote ni makfufina ndani ya kitabu hiki. Katika mukaddima wake anatutajia moja kati ya incident, moja kati ya masiku, kuna mmoja haoni kabisa, ametembea ameshika fimbo yake na huko amewasha taa ya kandila anatembea nayo katika giza asubuhi. Sasa mmoja kati anayoona akamtizama akasema, e bwana, mbona mapya haya? Yule si haoni, sasa taa ya nini? Akamfuata mpaka pale akamwambia, akhi, si kwa ubaya, nataka tu nijue wewe huoni, hii taa ya kazi gani? Huyo anamwambia, mbona utumie akili Allah alokupa? Sasa leo usingekuwa na taa ungenionaje? Usingenigonga? Katika kitabu hii imeandikwa katika format ya dictionary, harfu alif, harfu ba, harfu ta. Nakumbuka ustadhi wetu Mufti Daniel hafidhahullah alituchagua wanafunzi watatu, akasema tukae pamoja tutranslate hiki kitabu kwa Kiarabu tukifanya kiwe Kizungu. Sehemu yangu mimi nilikuwa nimepaa min harfi shin mpaka qaf. Sasa ile harfu shin, harfu ya kwanza, anamtaja mwanachuoni mmoja anaitwa Ash-Shafi'i. Si Imamu Shafi'i tunamjua, anaitwa Shafi'i. Jina lake la pili na kuni yake nimeisahau. Mmoja kati ya masiku anasema huyu wa Shafi'i amekaa na baadhi ya ulama wa Misri, ni mwanachuoni kutoka Kahira, Misri. Sasa wamekaa wanapiga story, wanazungumza kuhusu baadhi ya masail. Akafika mahali Ash-Shafi'i rahimahullah anawaambia, ona pale katika shelf fulani, kabati fulani, fungua kabati lile, shelf namba fulani, kitabu namba fulani, fungua ukurasa namba fulani, utapata masala hii ulama wamezungumzia. Alipofariki ulama wanasema mke wake imemchukua si chini ya miaka 10 anauza zile vitabu zilizokuwa zipo katika maktaba yake, si chini ya kabati 18 kubwa kubwa, chini mpaka juu kwenye ukuta, na zote zimejaa vitabu. Na huyo alikuwa amezisoma vitabu vyote kiasi cha kwamba anaweza kukwambia kabati namba fulani, shelf namba fulani, kitabu namba fulani, ukurasa namba fulani, utapata masala hii. Bimaana amehifadhi vitabu vyote, sio? Sasa pale wewe ambaye umeruzukiwa na mtoto asiyeona, ukamshika vizuri mtoto wako, yati yaum, itakuja siku na yeye atafanyaje? Ataweza kuchuma yale ambayo Allah Ameweza kumruzuku katika dunia hii. Abdullah ibn Ummi Maktum katika Ghazwatu Qadisiyah, haraka haraka tukitaka tufungue vitabu vya tarajim za sahaba, fungua vitabu vya Ibn Hajar al-Asqalani al-Isabatu fi Tamyiz as-Sahaba, chukua kitabu cha Ibn Abd al-Barr al-Isti'ab fi Ma'rifati al-Ashab, chukua kitabu cha Imam al-Dhahabi Siyar min A'lam an-Nubala, au vitabu vingine vyote vilivyoandikwa katika inahusiana na tarajim ya masahaba na ulama waliotutangulia. Soma tarjuma yake Ibn Ummi Maktum min albidaya ila nihaya, kwani imejaa matunda mengi sana. Wakati huu hauturuhusu. Sasa hivi ni saa 1:22. Isha saa ngapi? Kuna dhina saa ngapi isha? Saa 2 kamili. Zimebaki dakika 38, hatujaanza Suratu Abasa. Kwa hiyo tarjuma yake Ibn Ummi Maktum tukitaka tuisome na tupate faida nyingi, tuingie katika vitabu na tusome tarjuma yake. Lakini kwa haraka haraka, Ibn Ummi Maktum katika Ghazwatu Qadisiyah anamwambia Khalifatul Muslimin Umar ibn al-Khattab, naomba nichaguliwe mimi nishike ile raya, flag, naomba niishike mimi ile flag. Na bila shaka wakati huu unajua kila alioshika flag, bana ya Uislamu ndo anakuwa target ya maadui. Sasa yeye haoni, anasema nichague mimi. Kwa nini? Mimi sioni, siwezi kukimbia kiwanja. Akashika flag na bendera ya Uislamu, akapigwa mpaka akawa shahid ndani ya Ghazwatu Qadisiyah. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie awe miongoni mwa wale, amtakabalie na amwingize katika pepo yake radhiyallahu anhu. Sasa siku moja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amekaa Maka na vichwa vya Makureishi, amekaa Maka na viongozi wa Makureishi. Sasa Abdullah ibn Maktum haoni Rasulullah amekaa na nani, akaja anamuita Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikamjia katika akili, huoni nazungumza na hawa viongozi, lau wakislimu hawa tutapata watu wengi watakubali Uislamu. Abasa watawalla. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam frowned and turned away, akakunja uso kidogo na akageuza sura yake. Anjaahu al-a'ma, pale alipomjia kipofu. Hapa kuna nukta moja muhimu sana. Amefrown ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio amekunja uso wake akageuza. Lakini tizama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah hakusema abasta wa tawallait, abasa wa tawalla. Kwa nini? Heshima yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuonyesha heshima ambayo tunafaa tumpe Rasulullah, na ni kipenzi chake Allah. Hakutaka, hakufanya kwa maksudi, hakusema abasta, umekunja sura wewe Muhammad na ukageuka wewe. Akasema amegeuza sura yake, amekunja sura yake na akageuza. Anjaahu al-a'ma, pale alipomjia kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, kitu gani kinachokujulisha wewe Muhammad ya kwa huyu huenda akaongoka zaidi. Au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra, au akakumbuka na ikamnufaisha ule ukumbusho. Au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra. Amma man istaghna, ama hawa ambao kwamba hawataki, hawa wamekaa tu na wewe hawakusikizi, wanakupuuzia. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda, kwa sababu ya hawa wewe unageuka ewe Muhammad, kwa sababu ya hawa wewe unachagua hawa unamwacha Ibn Ummi Maktum. Fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka, na una uhakika kwa hawa watakubali, na wala si juu yako. Allah hata kuuliza je, huyu ameongoka au la. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha, ama huyu ambaye amekuja mbio kwako, huyu ambaye Amekuja mbio kwako, wa huwa yakhsha, na yeye ana khashyatullah, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utageuka na utasikia kuudhika kwa sababu yake yeye? Kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara. La, hii ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, kwa yoyote yule ambaye kwamba anataka basi achukue ukumbusho huu, achukue ukumbusho huu. Na baadaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwona Ibn Maktum anasema, ewe ambaye Allah alinionya na akanikumbusha kwa sababu yake, kwa mapenzi bila shaka, warahma. Sasa hapa alichokihisi Ibn Ummi Maktum, mimi nakumbuka nilipotaka yauma min al-ayyam huko nyuma kuisoma taalim na kuisoma Qur'an al-Karim, tafsiri yake na kuelewa aya zake Allah. Tumeenda katika baadhi ya madaris, na sisemi ya kuwa hawakutaka, tukaomba nafasi ya kuingia kusoma taalimu, wakatuuliza tunakusomesha vipi? We huoni, itabidi tukuhifadhishe nahwa, tukuhifadhishe sarf, tukuhifadhishe hadith, tukuhifadhishe, hutaweza. We bora ushike msahafu, hifadhi, fanya muraja basi, خلاص. Sasa hapa ninapoisikia hivi, nihifadhi Qur'ani, nifanye muraja, nimalize, swala yangu ndio imeshasihi. Ha? Niko peke yangu au? Oh, kumbe watu wapo. Sasa mimi nishafanya muraja, mashaallah, soma sauti nzuri, ndio nishamjua Allah. Na je, ninapoisoma nitaweza kuhisi katika moyo wangu kwa Allah anasema nini? Afala yatadabbaruna alquran, je hawaizingatii Quran? Am ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao kuna kufuli, pamepigwa padlock. Sasa mimi nitazingatia vipi Quran kama sielewi? Ha? Pana uwezekano kweli umekaa mtu anatadabbur kweli, anaelewa chochote? Haiwezekani, haiwezekani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa wakadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min biayati rabbih wala'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Waman a'rada an dhikri, ama yule ambaye ameenda kinyume na kumbusho langu, ameenda kinyume na maamrisho yangu. Allah anasema ameenda kinyume na maamrisho yangu, fa inna lahu maishatan danka, yeye tutampatia maisha yenye dhiki, tight life. Si hapo tu, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya Kiyama wakati yeye ni nani? Kipofu. Tuache wote, huyu haoni na hamtii Allah, hafuati maamrisho yake Allah, na hazijui Allah anamwamrisha nini, hakupata nafasi ya kuisoma dini yake na hamtii Allah. Ha? Fa inna lahu maishatan, haoni na maisha magumu tena juu yake, ni raha. Si hapo tu, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma. Hapa Allah hajasema huyu mwenye kumaasi Allah na yuaona. Waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye ataenda kinyume na ukumbusho wangu. Sasa huyu ambaye haoni pia yumo ndani.
Ameenda kinyume na ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeye maisha yake magumu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, e bwana, duniani kipofu na kesho kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, atasema ya Allah, mbona umenifufua mimi kipofu? Waqad kuntu basira, na ilikuwa naona. Huyu ni mwenye anaona hapa duniani, na huyu ambaye haoni, waqad kuntu a'ma, nilikuwa sioni mimi tena, mbona nimefufuliwa tena kipofu ya Allah. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, aya zetu zilikujia ukazisahau, hukuzishikia manani, hukukaza kamba, na leo wewe tumekusahau. Na hivyo ndo tunavyomlipa yule mwenye kufanya israf akamaasi Allah, hakuamini aya za Allah. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Amin ya Rabb, amin ya Rabb. Sasa hapa Abdullah ibn Maktum, Rasulullah hakutaka eti simusi. Rasulullah target yake ilikuwa ni hawa vichwa hawa wakikubali Uislamu, wengine wote watafanyaje? Watakubali Uislamu. Allah anamwambia mtume wake ambaye ni kipenzi chake, mbona umegeuza sura yako we Muhammad? Huyu ni bora zaidi, huyu ni bora zaidi, ukimkumbusha yeye atafaidika. Ndio ulama mufassiruna wanatuambia katika Maarifu al-Quran, ukisoma anatuambia ya kuwa wamesema ulama ya kuwa amekuja hapa ni mtu ambaye si Muislamu kabisa, na unamjua huyu hata nikimnasihi hatakubali, na akaja mwingine ambaye ni Muislamu na ufukara wake kiasi gani, na unyonge wake kiasi gani, na udhalili wake kiasi gani. Mshike huyu Muislamu na huyu big shot, achana naye, story yake baadaye. Tuko pamoja ikhwa? Kwa sababu ukimkumbusha huyu asa akanufaika, ukampuuzia, umemfuata huyu, huyu amefariki bila wewe kumkumbusha, inakuwaje? Tuko pamoja? Innaha tadhkira, hii ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, anayetaka achukue. Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, imeandikwa katika waraka, katika suhuf, safahat ambazo ni mukarrama, yamekirimiwa na utukufu, marfua, yamenyanyuliwa juu, mutahhara, very pure. Biaidi safara, imeandikwa na safara, wale scribes. Na hapa safara ni mtu aliosafiri, si ndivyo? Sasa ulama wanatuambia hapa wamekusudiwa malaika wenye wanaandika, ikawa ni matendo, ikawa ni amri zake Allah, ikawa kila kitu ambayo mwanadamu anazungumza inakuwaje? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, zimeandikwa. Sasa biaidi safara, ukumbusho huu imeandikwa na malaika, biaidi safara kiramin barara, wametukuka na wamesafika. Kiramin barara. Qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara kalla lamma yaqdi ma amara qutila al-insanu ma akfara, ameangamia mwanadamu huyu alokanusha alokufuru. Alokanusha alokufuru, amekanusha nini? Amekufuru nini? Hakuwa grateful kwa lipi? Min ayi shay'in khalaqa, ameumbwa na nini? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, Allah amemuumba kwa tone la manii.
Kisha akamkadiria, akamjalia uso, akamjalia macho, akamjalia masikio, akamjalia mikono, miguu, amempa mwili, moyo. Wewe hisabu viungo vyote, hatuwezi maliza, hatuwezi maliza viungo vyote, taja moja baada ya moja. Allah akamjalia na akamkadiria huyu mwanadamu. Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara, akamrahisishia njia. Baadhi ya ulama anatuambia ni njia zake za kimaisha Allah amemrahisishia iwapo atamweka Allah mbele. Na maana nyingine, mwanadamu ameingia kama tone la manii katika tumbo ya mama yake mzazi, akawa kama ngumi kidogo, akawa mkubwa kidogo, urefu wake kama ndizi, akawa kama watermelon, amekuwa amekuwa amekuwa, amefika kilo 4. Ile njia mtoto anayotoka nayo katika tumbo la mama kuja duniani ni kubwa, lakini Allah akamjalia huyu mtoto akatoka katika njia kama ile. Thumma sabila yassara. Alafu baada hapo thumma sabila yassara, aya gani inafuatia? Thumma amatahu fa aqbara. Sasa amekuja duniani, la wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amewaleta katika, amewatoa katika matumbo ya mama yenu hamujui chochote. Leo nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Khubaib, tukamwambia hawa wasioona hawa wengi hudhani ya kuwa wamejaliwa na watoto wasioona, au hudhani basi huyu afanye ana nini, hajui chochote, hawezi fanya lolote. Kumbe si kweli. Huyu akifundishwa anafanya nini? Anafundishika. Sasa kama vile mtoto mdogo yule mtoto, kuna mtoto amezaliwa engineer, amekuja duniani tayari umempata chini ya gari kule na spana. Ha? Hata kutembea, wacha kutembea, ana njaa alia, hawezi kuitisha chakula, kila kitu kulia, yuasikia usingizi anao yeye mwenyewe, na mara kwa mara ameusema katika khutba na durus, ana usingizi yeye yualie, si ulale, lakini yualie hajalazwe na mama, hajui chochote. Amekuwa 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 barobaro kama mimi na wewe, tukadhani sisi ndo sisi. Kama nkuiba tutaiba, si viatu msikitini, si magari mtaani, so pesa za watu mfukoni, so simu za watu mkononi. We shika tu. Na akifika kwa wenzake asema umeona hiyo hiyo kali, hata hakuhisi chochote, mimi nimeingia tu finga mbili kweli. Ha? Kwambia nipe mwanangu. Allahu musta'anu alayhi tuklan. Inafika zama, thumma amatahu fa aqbara, kisha Allah akamfisha na Allah akamjalia akaingizwa katika kaburi. Hapa kuna mambo mawili. Moja, wewe muasi Allah, muasi Allah, muasi Allah unavyotaka, ipo siku Allah atakujalia mauti, atakufikia. Then what? Ha? Baada hapo utafanya nini? Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Ya Allah, niregeshe duniani nifanye yale ambayo kwamba mimi sikuyafanya, nimeacha. Allah anaambia kalla, never, innaha kalimatun huwa qailu. Hayo maneno yanasemwa tu, wewe ukirudi utakuwa vile vile. Sasa kwa nini tusubiri mpaka kifo kishatufikia eti ndio tutajifanya tunataka kutubia? Kama Firaun kila siku ajiita ana rabbukumul a'la, mimi ndo nimeumba, mimi ndo nimefanya. Mauti anamjia anasema sahihi, namwamini Allah Mola wa Musa na Banu Israil. Too late. Sasa kwa nini tusubiri mpaka kifo kishatufikia? Hapo sasa ndo anza kujutia. Faakbara, ameingizwa katika kaburi. Wale ndugu zako wale, wale rafiki zako wale, wale ulioenda kuiba nao wale, wale ulioshikana nao kafanya zinaa, wale ambao wakakwambia wataka kuswali nini? Wataka kuswali nini? Taswali baadaye, you still young. Ukishaanza kuswali umevaa makanzu, umefuga ndevu, umevaa kofia, wakwambia shehena huyo, wewe bado mdogo bana, you still have time. Nani kasema una time?
Wangapi wamezaliwa shakufa? Wangapi? Anasema Alimamu Shafi'i, ni wangapi ambao walikuwa wagonjwa na hawakufa, na wangapi wenye wanasiha wamefariki? Mtu anadhaniwa huyu bwana huyu atakufa bwana. Watu wakutana sema mzae atadedi soon bwana, ile gari ile naitaka mimi ile. Kumbe ankufa yeye, baba ambaye kwamba amezeeka mgonjwa akarudi kama mzima kabisa. Kama hii incident kama hizi hazitokee, ziko nyingi tu. Maana ya pili, thumma amatahu, kisha Allah akampatia neema ya kifo. E bwana, kifo neema. Rasul anasema tuhfatul mu'min almaut, mauti ni zawadi kwa mu'min. Na kwa nini isiwe zawadi ikiwa baada ya kifo chako ndo unapata kuingia peponi? Huwezi ingia katika pepo ya Allah bila kufa. Baada ya kifo chako ndo unaenda kukutana na Allah. Kuna makubwa zaidi kuliko kukutana na Allah? Hamna. Allah alokuumba, Allah aloniumba, unaenda kukutana naye, hijab inafunguliwa, unamwona Allah mbele yako. Allahu akbar. Allah tujalie miongoni mwao. Watu wameingia peponi, wanaambiwa jamani, mnaitwa, Allah anaita, anataka kuwapatia zawadi. Wamekuja wamekaa katika makochi yaliyotengenezwa na nuru, yaliyotengenezwa na dhahabu, fedha. Wamekaa wote wanazungumza, bwana, Allah ametuita, kuna nini? Kuna nini? Wanasema Allah anataka kuwapatia thawabu, Allah anataka kuwapatia ajr, anataka kuwapatia zawadi. Allah anawaambia, enyi watu wa peponi, ombeni chochote niwapatie. Sema ya Allah, tuomba utufanyeje? Uturidhie. Allah sema, mnadhani ingekuwa sijawaridhia ningeingiza katika pepo yangu? Allah anasema ombeni niwape. Wanasema Allah, ama bayyadta wujuhana, hukufanya nyuso zetu zikawa nyeupe? Umetutoa motoni ukatuingiza katika pepo, tuombe nini zaidi ya Allah? Tuombe nini? Allah anaambia basi, uhillat alaykum ridwani, nimehalilishia radhi zangu, ombeni chochote. Wanaambia Allah, tunataka tukuone ya Allah, tujalie ya Allah tukuone. Allah atafungua ile hijab. Sote waumini, Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao watakaokuwa hapo, tutamwona Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Thumma amatahu fa aqbara, Allah akampatia neema ya kifo kisha akamuingiza katika kaburi. Thumma idha shaa anshara, kisha Allah akitaka atamfufua. Kalla lamma yaqdi ma amara. Lakini huyu mwanadamu huyu ameamua aende kinyume na kile ambacho kwamba tumemwamrisha sisi. Tumemwambia swali, haswali. Tumemwambia watii wazazi wako, hawatii. Tumemwambia usiibe, wanaiba. Tumemwambia msinishirikishe, wanamshirikisha Allah. Sasa wewe kabla kwenda yote, kabla kufanya yote, falyanzuril insanu ila ta'ami, wacha yote mwanadamu, hebu tizama chakula chako hicho unachokila wewe. Wacha yote hicho chakula unachokula wewe, hebu tizama hiyo mwanzo. Anna sababna almaa sabba, sisi tuliojalia maji akamwagika. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha sisi ndo tukafungua ardhi ikatoa, ardhi ikafunguka. Faanbatna fiha habba, kisha tukajalia mimea yakamea kutoka katika ardhi hii. Ukapata mchele, umepata maharagwe, umepata ngano, umepata mahindi, chakula chochote unachokula, iwe chakula chenye hakina thamani kiasi gani au kiwe chakula chenye thamani kubwa kwenye macho ya watu kiasi gani, yote Allah ndo amejalia katoka katika ardhi. Leo utampatia mtu sima na maharagwe, asema sasa ndo nini? Ndo nini sasa yeye?
Yaani wewe umenialika kote unipe sima na maharage. Eh bwana, wewe ni status yangu mimi na koti ninavaa. Lakini Allah ndo aliojalia ukapata chakula hiyo. Mwalimu wetu Ustadh Yusuf Abdul Qadir, Allah mhifadhi, Allah mjazi kila la khair, Allah amfungulie kila kitu, Allah amtakabalie yeye, wazazi wake, walimu wake, rafiki zake, wanafunzi wake na kila mtu ambaye yupo na mahusiano naye, Allah atakabalie wote na awaridhie. Siku moja tupo katika assembly madrasa Mtwapa Darus Sahaba, akatuambia mu'min si mwenye kulalamika kuhusiana na chakula. Mu'min si yule mwenye kulalamika kuhusiana na chakula. Chochote kinachomjia anakula. Na kweli ukifungua vitabu vya hadithi, Rasulullah ameletewa chakula ngapi ambayo hapendi? Ushaimsikia Rasulullah asema Khalid bin Walid amekuja na ni inaitwaje huyu mnyama huyo? Ha? Burkenge. Rasulullah alisema chafu gani huyu? Kuleni nyinyi. Kuleni nyinyi. Na hakusema hayo kwa kuipenda, lakini hakuikashifu. Kwa nini? Ni riziki imetoka kwa Allah, si ujanja wetu, si nguvu zetu. Dalili kukuonyesha kwa si nguvu zako na zangu ambazo tutapata chakula, njoo katika Suratul Ankabut. Allah anasema wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Ni viumbe vingapi havina nguvu vya kutafuta riziki zao wenyewe? Allah ndo anawaruzuku wao na anawaruzuku nyinyi. So pesa mnazopata, so kazi mliokuwa nayo, so manyumba mliokuwa nayo, so biashara mliokuwa nazo, so magari mliokuwa nazo, ni Allah ndo anawapatia. Logical example, mwanamke hajaolewa anatoa maziwa? Haya, ashaolewa anatoa maziwa? Hajapata mtoto. Haya, ameshikwa ana mimba anatoa maziwa? Hatoi. Mtoto amezaliwa anatoa maziwa? Ha? Si mwanamke ni yule yule tu. Mbona hakutoa maziwa kabla anatoa sasa baada mtoto amezaliwa? Huyu mtoto hana nguvu za kusimama kwenda kutafuta riziki yake, hana uwezo wa kutafuna kasaga chakula. Ashafika miaka miwili mtoto ameanza kula chakula, ameacha ile maziwa, maziwa yanaendelea kutoka, yanakata hapo hapo. Sasa Allah alomruzuku huyu mtoto alikuwa ni ujanja wa mama ama baba nkuja na sima nzuri, sima inatoka kwenye kampuni inayosifika? Ha? Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ndo alomruzuku mtoto huyu na ndo anaokuruzuku wewe unaitengeneza milioni kwa mwezi. Malasaf fi shadid, tuachane na wote, tuje kwetu sisi tunaozungumza sisi, tukasema qala Allah wa qala Rasul. Sisi ndo wa kwanza ni kulalamika, maisha magumu bwana, kwa hiyo tufanyeje? Mimi naona fees kwa mwezi itakuwa 20,000 kwa ajili ya mtoto. Lakini mimi sina, mimi mwenyewe ndo napokea 20,000 kwa mwezi. Kama una basi shughuli zako, nenda zako bwana, katafute, kaombe scholarship. Atakataa kumfundisha Qur'ani ambayo si yake, maneno ya Allah. Atakataa kumfundisha. Hadithi moja mimi hunisumbua akili kila siku. Siku ya Kiyama, miongoni mwa wa kwanza kuingizwa katika moto wa Allah ni al-ulama. Ulama wa kwanza wanaingizwa katika nini? Moto. Hawa ambao ni vijana tu hawajasoma wanapita, bwana, si wewe ndio yule Yasini, wewe ulikuwa Pumwani unatoa mawaidha, vipi leo umechomeka matumbo yamemwagika nje? Anasema kuntu amurukum wala af'al, ilikuwa nikiwaamrisha kule, lakini kwa sifuati. Mimi nilikuwa nawaamrisha na nilizungumza na ukali, watu wakasema bwana chuma kile, lakini kwa mwenyewe sifuati.
Na nilikuwa nikiwakataza, na mimi ndo wa kwanza, sisikize nyimbo haram. Niko peke yangu, tazi nzima. Si jambo la kuchekesha, ni kusikitisha, jambo la kusikitisha. Na ni wangapi sasa hivi? Ni wangapi sasa hivi miongoni mwetu sisi ulama, dunia ikatughuri kwa sababu mwenzangu ampita yuko kwenye V8, ana Texas, ana Prado, ana Land Cruiser. Tunaona na mimi nitafika vipi pale? Acha mimi bwana, wajua nini, nitamhifadhisha mtoto wangu ahifadhi, akishahifadhi nitampeleka mashindano ya Tanzania, akija atarudi na milioni kia atashinda. Ashapata milioni, ashakula, ashakuwa famous, kesho akhera la shay, la shay, innamal a'mal binniyat. Sasa hii yote wa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba, tukatoa grapes kutoka kwa ardhi hiyo na greens ambazo mnakula, ile mchicha ambayo muipendi nyinyi mwataka nyama, Allah anasema yeye ndo ametoa katika ardhi. Wa inaban wa qadba wa zaitu wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla, zaitun olive, wa nakhla date palms. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sisi ndo tumefanyaje? Tumezitoa katika ardhi. Wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba, gardens ambazo ziko na green, yanamea kwa wingi, miti yote. Sisi, si wewe. We shika jembe, shika nini, we hata ukalima na kijiko, si wewe, ni Allah. Natumia trakta pia, si wewe, ni Allah. Allah ndiye anayefanyaje? Anayejalia ile mimea akamea. Wa fakihatan wa abba, na Allah ndio mwenye kutoa matunda akawaruzuku nyinyi. Wa abba, manyasi ambao wanyama wenu wanakula ndio upate nyama. Huwezi pata mandhi wewe ikiwa hamna manyasi, watakufa wanyama na kabla hujamchinja. Kwa nini? Mataan lakum wa lian'amikum, kama mataa, kama riziki kwa ajili yenu nyinyi na kwa ajili ya wanyama wenu. Sasa wewe wacha yote, falyanzur linsanu ila taami, angalia kile chakula chako tu, kile chakula tu. Sisi ndo tumefanya mvua ikanyesha, sisi ndo tukajalia ardhi ikafunguka, sisi ndo tumemeesha mimea. Allah anasema yeye ndo alofanyaje? Amemeesha grains, greens, matunda, dates, grapes. Wewe taja tunda lolote, Allah anasema ni sisi, si hapo tu. Lakini mimi wajua sipandi farasi, inaweza kuwa farasi ameumbwa na Allah, mimi napeleka V8 itenzo na chuma, ile chuma inatoka wapi? Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Kwa hiyo V8 yako na ndege yako ukadhani nguvu zako ama akili za scientist, muongo. Ni Allah ndo alojalia ardhi kafunguka. Asingetaka wewe piga jembe, piga piga, utasikia kwambia no, sifunguki hapa. Allah ndo mwenye alojalia. Sasa wewe enjoy, furahika, maasi Allah, fanya utakalolifanya katika dunia hii. Fa idha jaat as-sakha, kumbuka ile siku ya kelele, sakha, siku ya kiyama itakapokuja, kila mmoja amefufuliwa uchi. Aisha anamuuliza Rasulullah, si watu wataangaliana? Rasul anamwambia bwana, yale yatakayokuwa siku hiyo ni ashad, ni makubwa zaidi, hamna time ya kumwangalia mwenzako uchi wake. Allah anatuambia uzito wa siku hiyo, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi Wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake. Ndugu ni sawa, labda muliteta duniani. Wa ummihi wa abihi, mamake na babake pia atamkimbia. Si hapo tu, wa sahibatihi wa banihi, yule mke yule, wewe utakwenda kuswali akwambia, mume wangu tuswali baadaye, sasa nakuhitaji. Sawa sawa mke wangu. Huyo wamkimbia hiyo siku, na si yeye tu, yeye mwenyewe atakukimbia. It's not worth it to give your time kwa mwanadamu mwenzako. Give your entire time to Allah, wallahi you will be successful. Watoto wale, baba ninunulie hii, sina pesa. Baba ninunulie, inataka, nataka, nataka, nataka. Huyo ashaenda banki anchukua riba. Ha, mtoto wangu, dad you the best. Like, ha, kweli the best. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Hiyo siku ni ashad, kila mmoja anamkimbia mwenzake. Si hivyo tu, yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani, utawaona siku hiyo huyu mwenye kumaasi Allah anatamani lau atatoa fidia watoto wake wote, atawatoa ransom watoto wake wote. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jamia. Kwa nini? Thumma yunji, amtoe mke wake na ndugu yake. Allah, mchukue huyu, mchukue huyu, wachukue familia yangu yote, hawatoshi, ardhi yote na kila aliyokuwa ndani, Allah achukue. Thumma yunji, ili aokolewe yeye. Sasa wewe amekuja Abdallah akwambia, shika pafu hii, na ukaipiga, atakukimbia Abdallah, sema Allah mchukue mtie motoni, ni sevu mimi tu. Wewe utafanyaje? Kila mmoja siku hiyo, al-akhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'din adu, marafiki siku hiyo ni maadui wao kwa wao, illa almuttaqin, kwa wale wacha Mungu. Yule anayekufuata akwambia, habibi fillah, sasa hivi adhana si unaisikia, twendeni tukaswali. Yule ndo rafiki wa kweli, yule anayekukumbusha sahihi, bwana, tufanye ibada hivi, tusimasi Allah, tushike hii, tushike hii. Huyu ndo rafiki wa kweli. Sasa huyu ndo shikana naye, yule mwingine mwache, akuite mjinga, akuite nani, akuite jina lolote, we mwache. Kwani zaidi nini? Sikakuita tu, akakuita hata dogi. Kwani uko dogi kweli? Ubweki, maadamu ubweki basi yakfi, wewe ita utakayotaka, kwa sababu siku hiyo likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja anamkimbia mwenzake. Kwa nini? Ana jambo kubwa limemshughulisha. Lakini wale wacha Mungu wale, Allah tujalie miongoni mwao, wujuhun yawmaidhin musfira, kuna sura za watu siku hizo zitakuwa zinang'ara, dhahikat mustabshira, wanacheka, wanang'ara, wanapeana bishara. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu haum iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya kutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, anaenda kwa kila mmoja. Ona bana, mimi nilijua mimi nitaonana na Allah, basi leo Allah amefanyaje? Ameniingiza katika pepo yake. Wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara. Kuna nyuso ambazo siku hiyo zitakuwa zimejaa na vumbi, yani wamepigwa na vumbi kweli kweli, amejaa vumbi ajiwezi. Au kina nani? Ulaika humul kafaratul fajara, hao ni wale waliokufuru na walikuwa fujar, wamemasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale watakaoingia peponi.
Na atuepushe na atuweke mbali na wale watakaoingia motoni. Kuna baadhi huwasikia wakisema, lakini nikiingia motoni si nitakuja kutolewa siku moja. Si rahisi kama tunavyodhani. Abu Jahal alikufa miaka 1000 iliyopita, mpaka leo ipo kaburini anaadhibiwa. Tukifa leo, una hakika gani tutakaa miaka mingapi ndani ya kaburi mpaka kifike siku ya Kiyama? Siku moja ya akhira ni sawa na miaka mingapi duniani? Ha? 1000. Siku moja ya akhira sawa na miaka 1000 duniani. Umejaliwa wewe ukae miaka 1000 motoni alafu ndio uingizwe peponi. Miaka mingapi? Ha? 1000 times 1000. That amount of time uko motoni ili utolewe. Oh, utaweza she? Joto kidogo tu tunalia. Allah atuepushe na moto wake na atuingize katika pepo yake. Hii sura tukisoma vitabu vya tafsiri, ukisoma Ruhul Maani, soma tafsir Ibn Kathir, soma tafsir al-Baghawi, soma tafsir al-Baydawi, soma Maarif al-Quran. Ukisoma vitabu vya tafsiri wameingia more in detail. Kuna baadhi waliingia in detail kwenye upande wa lugha, kuna baadhi wameingia in detail upande wa nahwa, kuna waliingia in detail upande wa germs na faida ambazo tunazitoa katika sura hii. Sisi kwa upungufu wetu hatujaweza kuingia ndani zaidi na muda pia umeisha. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu mchache ambao kwamba tumekumbushana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie iwe katika mizani hasanatina yauma la yanfa'u malun wala banun. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla nisahau, tupo katika harakati ya kufungua markaz khasa lilmakfufin kwa ajili ya watu wasioona. Sasa inshallah, iwapo kuna mtu yoyote ambaye ana mtoto ambaye haoni, basi washirikiane na organizers wa msikiti huu ile siku tukiwa tayari. Sasa hivi kuna renovations ambazo zinaendelea, ikiwa tayari tutawa inform na watawajalia. Utauliza labda what's the cost, wama kauli ambayo manabii wote waliambia watu wake, ma as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala Allah. It's free of charge kwa kila ambaye haoni, na huenda pia tukachukua wanaoona, discussion yao ni kando, lakini yoyote mwenye ana mzazi ambaye ana mtoto haoni, basi wa keep in touch na organizers wa msikiti huu. Tukiwa tayari tuta organize. Iwapo mzazi mwenyewe ndio yataka atoe labda, basi hiyo ni min mizani hasanatihi au hasanatiha. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie kila tunachokifanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.